Oh my goodness, guys, have you seen that video of Sarah Kabu, the wife to the CEO of Bonfire Adventures? Guys, Sarah Kabu anapiga msichana wake wa kazi hadi anamchukulia kisu, yani anamgonganisha kwa ukuta. We guys, mimi nimeona hiyo video and I'm like, we, kwani Kabu amegoga huu msichana ama kumeenda aje? 'Cause yani ile machungu yenye huu mwanamke ako nayo in that video, yani ni machungu ingine mbaya sana. And guys, I can't put that video in here 'cause YouTube hawajakubalisha kuweka video za violence, 'cause nikiweka tu hapa, my guy, hii channel nitaikosa, lakini hii video mtaiona, iko Facebook, iko kwa The Ivano TV, iko TNC Kenya huko Telegram. Lakini let me tell you guys, we. Yani watu tunawaonanga huku nje wamejifanya horijo, kumbe ndani ni roho mbaya, roho chafu. Haizi ambia msichana atoke polepole ama amuitie hata kama ni polisi. Lazima achukue kisu. Lakini acha niwaambie guys, sometimes pia nyinyi mkuange very very careful. Au wasichana wa kazi ati unaenda kujibu mtu, au watu unaona ati unafurahia umeenda kufanya kazi kwa celebrity, kuna maisha mazuri, wako na lifestyle mzuri, ati unafurahia ukienda kule utakuwa unakula masausage kila wakati. Let me tell you, hawa watu wako na ma stress na ma depression sana juu ya biashara na tena pia wazee wao. Unasikia Sarah Kabu si ni siku ingine hapa alisema, akaambia wanawake, akawaambia nyinyi wanawake acheni niwaambie ukweli. Ukisikia bwana yako ana cheat, usitoke kwa hiyo ndoa ati unaachia mwanamke mwingine, usitoke. So acheni niwaambie, watu wako na stress, watu wako na madepression, au ma celebrity wenye unaona kwa mtandao, wako kama ukiangalia ile video vizuri tu utaona Sarah Kabu ako na ghadhabu mingi sana. Yani hata maybe ni kitu yenye haiko, Ni zile mauchungu zake, maybe mambo zenye amepitia kwa biashara, maybe biashara it's not working anymore, maybe bwanake ndio huyo ameenda kwa maraya, kitu kama hiyo. Lazima kuna kitu yenye imemfanya, hata si huyu msichana. 'Cause huyu mwanamke nakwambia kwa hiyo video, yani anaonekana anavurutanisha huyu msichana, yani anamshika, yani ni kama kitu yenye haina, yani kitu yenye imekufa, yani anaitupa, yani hataki kuiona karibu na yeye, huku ameshika kisu kwa mkono, na pale kuna watoto, watoto wanaonekana wakienda right, left and center, and yani hajali hata kidogo. Guys, acheni niwaambie, mnafikirianga ati mahali kwingine mnafikiria watu wanaishi maisha like mnasema ni paradise. Guys, like kuna the video of Sarah Kabu yenye ilitrend sana back, I think like 6 years ago. Ile time yenye alipewa nini, alipewa gari. Watu wengine mnasema natamani ile maisha. Let me tell you guys, unaona watu wengine, some peoples are going through a lot. Mnaona wanakaa maisha mazuri, kama nyumba kama hii, mnaona hiyo nyumba venye iko furnished, venye inakaa vizuri. Unaweza fikiria vita inaweza toka kwa hiyo nyumba. Venye inaonekana maisha mazuri, yani hao watu wanakula na tunasemanga malaria na homa, Wanakula na zile forks. Maisha ni mazuri, lakini acha nikuambie kule chini kwa ground mambo ni mengi. Yani iya huyu msichana hata si ati amechapa mtoto, lazima huyu maybe bwanake amemgonga na yeye sasa Sarah Kabu akajua huyu nitamaliza. Huyu nitamaliza leo. Guys, at her age, yani I couldn't expect this. At age of Sarah Kabu, huyu ni mwanamke mwenye amekomaa, mwanamke mwenye ako ile kiwango ya respect yourself, Respect other people's, mtu mwenye anajua sheria ya Kenya. Sasa huyu anachukua kisu, Mungu wangu, anataka kudunga mtoto wa wenyewe, abaki jail, aache watoto wake na nani juu ya ma stress na depression na ako na hii life. Yani guys, sometimes nasemanga venye tu huwa ana advise watu, ana advise watu lakini yeye hafuatilii. Huyu msichana hata kama ni nini, hata kama ni pesa alikuwa si hata ili angemuitia polisi. Sasa kumchukulia hii kisu in case zile hasira zipande amdunge kisu. Itakuwa aje? Itakuwa aje? Si yeye ndiye atabaki na mashida mingi kuliko hata zenye ako nazo saa hizi. Just look at the life, hiyo nyumba. Huyu si mtu wa kukosa chakula. Kama ako na hiyo maisha, that means hakosi chakula ziko. But guys, yani nimeona hiyo video, I'm so so frustrated. Sarah Kabu, shame on you, shame on you.
I can't expect you to do such a thing, kwa msichana wa kazi. Yani msichana mpaka unamchukulia kisu. Na kama wewe ndio alichukulia kisu ama akafanyia mtoto wako kitu kama hiyo, what would you feel? Mbona usimwambie atoke aende roho safi? Hiyo that is enough. Na kama si hivyo unaweza mwitia polisi wakuja wamtoe kwa nyumba yako kama anakataria. But kufika to an extent ya kuchukua kisu, eh? Lakini achani guys, achani nisimunini vibaya cause we watu huku nje depression nakwambia inawagoga right, left and center. Watu wako na mashida mengi. Na haka kasichana nako ni kajinga, yani kanatolewa nje na kanaenda bado kurudi. Sijui kama kanarudia nguo zake ama kanarudi kufanya nini. Yani anapelekwa mpaka kwa mlango na bado anarudi na anaona Sarah amebeba kisu. We guys, yani hiyo video ndio ina trend saa hizi. Saa hizi video yenye ina trend ni the CEO. Achani tuseme ni CEO cause you know this kampuni ya Bonfire Adventures ni yao na ni yake na bwanake. Ni yake na bwanake. Jambo jambo. Jambo jambo ni yao. We guys. Mi kitu yenye huwa natakanga kusema, respect other people's. Hata kama ni mfanyikazi wa nyumba, kumchapa hiyo nini si vizuri, si vizuri cause you know in case of anything amdunge. Unajua serikali itakuja kusema ati huyo ni mtu wa nje ama we ni Bonfire Adventures nini. Hiyo ndio utajua value yako inaweza shuka. From grass to grace to teri to mchanga. Yaani wewe ukijiangalia hivi unajiona we ni waste. Eh? Acha nikuambie, huyu msichana ukidunga hizi CCTV kamera zitolewe, my friend, utajua hujui. Hizo pesa zako zenye unajiona uko nazo, hakuna kitu zitakufanyia Sarah. So jaribu tu watu wapunguze hasira. Saizi watu wako na mambo mengi, wako na stress, but ni vizuri kupunguza hasira. Punguza hasira zako. Usikuja kufanya kitu mbaya ukabaki kuregret. Ukifikiria ati una nini, ubaki kuregret na watoto wako wabaki kwa shida. We, lakini guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. Mambo ni mengi wakati ni mchache. Kama huo ni Sarah Kabu. Au mwanamke mimi nakuanga nimemrespect, yani naonanga ni mtu mwenye hana mambo mingi, mtu mwenye anajielewa, mtu mwenye ako na huruma, venye huwa wakiona watu wakitrade kwa mtandao wanawachukuanga, sijui wanawalipia flight Dubai, sijui nini. Alafu unajua like hawa ni watu wenye yani biashara yao wana advertise each and every day. Saizi ujue kitu ya kwanza customer watawatoroka. That is it. Customer lazima watawatoroka. 'Cause hakuna mtu mwenye ataenda kunini kujihusisha na watu wenye wanaua watu. Hakuna mtu mwenye ataenda pale. Kila mtu sasa atakuwa anamwangalia tu hivi, anajua we huyu ni mnyama. Ukiwa tu na yeye karibu hivi, unatoa kisu. Ukimwona tu karibu, unatoa ile kitu yenye unajua silaha yoyote yenye iko karibu na wewe. Unaichukua unaiweka kando. 'Cause hujui ama ni stress, ama amekuwa wazimu, ama shida ni gani. We guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. We kama ako na shida, may God help you her. Na kama maybe anafanya ile msichana kumdhulumu ama kumuona si mtu na ile madharau, we may God punish her. We anyway guys, mambo ni mengi wakati ni mchache. We Sarah amenistua.